Well, Waswahili wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka, kwa maana ya kwamba wewe huwezi ukawa nyoka alafu ukamzaa nani? Chura. Yaani kuna vile vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine mtoto wako wa damu kabisa wa kumzaa, kuna vitu ambavyo lazima tu atafanana na wewe ama mtafanana. Kama sio muonekano wa kisura, macho, pua, mdomo na vitu ambavyo vinaonekanika, basi kuna ile inner part, tabia na talent. Baadhi ya talent kuna watu ambao huwa wanarithisha watoto wao. Utakuta kama baba ni mwigizaji, mama ni mwigizaji, mtoto naye anakuwa na hiyo passion. Hata kama baadaye asipokuja kuiendeleza, lakini akiamua kufanya binafsi anakuwa kabisa anaweza. Sema tu ni maamuzi ya mtu akiwa mtu mzima afanye kitu gani. Lakini kuna baadhi ya vitu watoto wanakuwa wanarithi kabisa kutoka kwa wazazi. Hili limekuja kuonekana kwa mtoto wa Diamond Platnumz ambaye ni Princess Tiffah, na hili alijaanza kusemwa leo wala jana. Tiffah amekuwa ni mtoto ambaye ana IQ kubwa, I can say that. Ni mtoto ambaye kwa umri mdogo wa miaka 5 sasa hivi, lakini ana vitu vingi sana ambavyo anavifahamu na anavifanya kwa weledi mkubwa sana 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 bila kupata elimu yoyote, bila yani ni hivi, yani kuna baadhi ya vitu tu mwenyewe unasema jamani, huyu mtoto ameiga utundu wa wazazi wake, kwa sababu unapomzungumzia Zarina Hassan ni superstar, lakini pia naye ana vitu vingi sana ambavyo anavijua. Kama kwa mfano kwa upande wa kupika, Tiffah watu wanasema ameiga ama amerithi kidogo talent kutoka kwa mama yake, kwa sababu unafahamu Zari ni mtu ambaye yeye na jiko jiko na yeye anapenda sana kupika, na hata Tiffah amekuwa akikua katika mazingira hayo. Lakini kuna kitu kipi ambacho Princess Tiffah ametuonyesha kwamba na yeye yupo mkali kwenye kuigiza pia. Unafahamu hata kuimba sometimes huwa anaimba na dansi, lakini kwenye kuigiza tulikuwa hatujui kwamba na yeye kama anaweza kufanya kitu na kikawa wonders. Kupitia Instagram yake ya mtoto huyu Princess Tiffah, kama unavyojua page yake inamenejiwa na mama yake, lakini kwa namna moja ama nyingine vitu vingi sana vinavyopostiwa pale vinakuwa vinamhusu yeye Tiffah, kama Tiffah na familia yake kwa ujumla. Sasa ameposti video kadha wa kadha zikionyesha akiiga ama akiigiza ile issue ya TikTok. TikTok na hope unaifahamu, ni application fulani hivi ambayo watu wengi sana wanaipenda. Sasa kupitia TikTok ya Zarina Hassan wamefanya hivyo na mtoto wao. TikTok ni ile issue ambayo unakuwa unaiga vitu fulani ambavyo wanafanya watu, alafu unakuwa kama unaigiza. Kuna wanaopatia vizuri sana mpaka ukisikiliza hivi mpaka wewe mwenyewe unaenjoy ama ukitazama, na ndicho alichokifanya Zarina Hassan pamoja na mtoto wake Tiffah. Tiffah na udogo wote huo, lakini kila mmoja amekuwa ameshangaa. Kwanza ni kitu ambacho hajawahi kukifanya Tiffah, unaona. Sasa mama yake ameamua kumuingiza kwenye hiyo TikTok. Watu wakaanza kusema, nimesikia watu wanaanza kusema jamani, hii ngoja tu kukuche, na hisi kuna watu ambao wataiga. Of course inapendeza sana kuona mama na mwana wanatembea katika mstari unaofanana, kwamba wanakuwa na muda fulani wa kucheza na kuenjoy pamoja. Unafahamu wazazi wengine hawanaga hata time na watoto wao katika kuwafurahisha watoto wao. Muda mwingine mtoto anatamani kuwa na mama kucheza. Sio kila muda ukiwa na mama we au ukiwa na baba, nenda kashike daftari kasome, nenda kafanya. Yani kuna vitu fulani ambavyo mtoto pia anafurahi kuenjoy, kucheza ama yani kuwa na ile good moment na mtoto wako inakuwa inapendeza zaidi. Sasa mama ameshamjua kwamba mwanae ni mtu wa aina gani, kwa akaamua kumuingiza kwenye hiyo TikTok na vitu ndivyo vinavyoonekana kama hivyo ambavyo vilivyo, unaona, yani ni kwamba ni vitu ambavyo hata Diamond Platnumz amebaki mdomo wazi, anakuwa katika hali ya mshangao kwamba da jamani, kwa sababu hakutegemea. Na watu wengi sana kwenye upande wa comment wamefunguka na kumwambia Diamond, ukae tayari mtoto wako asije akawa kama Paula. Jamani, msimtabirie mtoto mabaya. Of course Tiffah ni mtoto mdogo sana. Wengine wanasema watoto hao wengine walianzaga hivyo hivyo, alafu sasa hivi tunawakuta wana skendo za ajabu. Lakini wengine wanamshauri Diamond kwamba hapa una shida ya kuchunga na kulea, kwa sababu kama mtoto ameshafikia hatua hii, japo sio kwa ubaya, lakini utundu wake unaweza ukamfikisha sehemu fulani. Lakini pia ameshapata ustaa akiwa bado mdogo. Kama ataendelea hivyo, basi ana mafanikio makubwa sana atakayopata kulingana na ustaa wake tu. Anyway, ngoja nikupitishe kwenye baadhi ya comment uweze kusikia watu wamesemaje ama wamemshauri nini Diamond na wamefurahishwa nini kwa kitendo hiki ambacho amekifanya Tiffah pamoja na mama yake. Ameposti video mbili kwenye page yake, lakini kuna moja ambayo ipo kwenye Insta story yao. Zote ni za TikTok ya mama yake, amekuwa tu kama pale amezireposti. Kuna nyingine ambayo Tiffah na mama yake walikuwa wakizungumza, unaona? Yani kama Tiffah na mama yake yuko Alafu anazungumza maneno kwamba anamsifia mama yake kwamba she's my best friend, you mess with her, you mess with me. You mess with me, you mess with her. You better pray, push, run. Unaona ni vitu ambavyo alikuwa anavisema kwamba mama yake ni best friend wake na mambo mengine kama hayo. Sasa watu wakawa wanasema da jamani, yani inapendeza. Unaona? Nyingine aliandika you heard, yani ni kwamba umesikia, alafu nyingine akaandika I mean. Sasa Diamond Platnumz kuna posti moja ambayo akacomment akacheka sana akasema jamani. Pale sasa kulikuwa na replies nyingi sana, karibia 120 na 130 na I mean, yani zipo replies nyingi sana ambazo wamecomment pale kwenye post ya Diamond Platnumz, wanamwambia Diamond hivi umemsikia mtoto wako? Unaona, yani kwa vitu ambavyo anavisema ni Diamond ni kwamba naye pia amefurahishwa kwa hiki kitu kwa sababu kwake kimekuwa ni unusual. Hakutegemea kama mtoto wake anaweza aka stand up na akafanya kitu kama kile, kwa sababu ukifanya kitu kama hiko basi jua kwamba hata unaweza ukasimama mbele ya kamera na kuigiza na kufanya nini kitu ambacho hata mama yake anakifanya, lakini pia hata baba yake pia anakifanya. Zaidi ni baba, kwa sababu unapokuwa mwanamuziki hiyo ni sanaa mojawapo, kwamba una ule ujasiri wa kusimama na kuimba mbele za watu, hata kwenye kuigiza pia you can, kwa sababu hakuna utofauti. Kwa hiyo huyu mtoto ana vitu vingi sana ambavyo amevirithi, na unafahamu vile vya kurithi vinazidi. Kuna mwingine akacomment akamwambia Diamond Platnumz kazi unayo, unaona. Mwingine akamwambia Tiffah yuko vizuri sana. Mwingine akasema proud daddy, yes, mwingine akamwambia Diamond proud dad. Mwingine akacomment akasema Diamond Platnumz see you cute baby. Mwingine akamwambia Diamond Platnumz haters wanasumbua binti yako jamani. Mwingine akamwambia Diamond Platnumz cute baby. Mwingine akamwambia Diamond Platnumz kipaji cha baba. Mwingine akamwambia Diamond hongera mwanao ana kipaji kama mwalimu nimeona, I say she is so young to do like that. Allah amjalie na darasani awe kichwa, I mean awe kichwa na sio mkia inshallah. Mwingine akamwambia Diamond that's you, yani akamwambia Diamond yani huyu ni wewe, umemharibu mtoto I say. Au mwingine akamwambia Diamond Tiffah anaanza kukua, mlinde na kina Rayvanny. Jamani. Anyway, mwingine akamwambia Diamond, this child of yours worth million dollars, make sure she becomes something else she never happened on earth before. Yani anamshauri kwamba Diamond, huyu mtoto wako, yani hapa kuna uthamani ama kuna utajiri mkubwa sana kwake. Kwa hiyo jitahidi ili aweze kuwa na kitu fulani, afanye kitu ambacho hakijawahi kutokea hapa. Wengi sana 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 wakacomment. Mwingine akamwambia Diamond amekafanana na wewe Tiffah, yani sura anavyozidi kukua ndo anakuwa kama wewe babake. Mwingine akamwambia Diamond Simba, watoto waona toto lako ni mashallah. Mwingine akamwambia Diamond ila huyu mtoto atakukimbiza. Unaona? Mwingine akamwambia Diamond she is too smart. Yani kila mmoja anamsifia Diamond kwa maana kwamba mtoto wake kuna vitu vya ziada ambavyo amejaliwa. Mwingine akamwambia Diamond mashallah, umejaliwa kizazi kilicho na nyota ya maji, like father like siblings. Unaona? Comment ni nyingi, ni nyingi sana. Mwingine akamwambia Diamond jipange mkubwa mwenzangu, love sana. Hizi ni replies ambazo ziko chini ya comment ya Diamond Platnumz. Alicomment kwenye post, kwenye hizo posti za mtoto wake kwenye Instagram page ya Tiffah, ni kama hali ya kushangaa. Comment ikasema, yani akacheka jamani, nyingine akasema do, yani hakutarajia kuona vitu kama hivi ambavyo amevifanya Tiffah. Diamond mwingine akamwambia Diamond man you in trouble, yani akamwambia uko kwenye trouble kubwa sana. Mwingine akamwambia Diamond na bado huyu mtoto ni moto wa kuotea mbali. Kila mmoja anaongea hivi. Nikaona na comment ya Juma Lokole akasema I love you Zari na T. Mwingine akamwambia Juma Lokole nyingine akacomment akasema kesho kuna mijitu mizima nayo itaiga. Of course kuna watu ambao wanasubiri vitu kama hivi then waige. So unaona kabisa kwamba jinsi ambavyo imependezesha wengi sana na kila mmoja amestaajabishwa na hiki kitu ambacho amekifanya Tiffah, kwa hali ya kwamba ni mtu ambaye anakuwa na talent nyingi kwa wakati mmoja. Kwenye upishi yupo, kwenye kudansi yupo, kwenye kuimba sometimes utakuta anaigiza kuimba nini yupo, lakini hapa tena tunamuona anaonyesha kipaji chake vile vile cha kuigiza. Una mtazamo gani baada ya kucheki hizo video? Basi uta drop comment yako na tutapita nao, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, mimi hapa nikutakia wakati.